Unaweza kufunga ndoa na mpenzi wako chini ya maji, au wewe na mwenza wako mlienda eneo gani la kumbukumbu kufunga ndoa yenu? Basi wanandoa hao wapya ambao ni waogeleaji wa kuzamia chini ya maji wamekula viapo vyao katika sherehe ya ndoa iliyofanyika chini ya maji. Adam na Amy hapa kutoka Sandwell, West Midlands, Uingereza walikutana chini ya maji kwa mara ya kwanza. Baada ya miaka 3 wamerudia tena tukio lao la kukutana chini ya maji, lakini kwa wakati huu wameenda kufunga ndoa kabisa katika bwawa la kuogelea. Ilikuwa ni njia ya kufurahia na marafiki na familia kufuatia sherehe rasmi ya ndoa iliyofanyika katika ofisi ya usajili. Je, ni kwa nini walichagua kufunga ndoa chini ya maji?
We decided to confirm our vows here because we both met underwater and we both have such a love for the sport.
We just feel really lucky that we've been able to do something like this.
Yeah, and so many mad friends who are willing to do it with us.
Yeah. My fins just keep catching on my dress and tripping me over.
To sink down to the bottom and actually be able to stand up, we had between 6 and 8 kilos of lead extra.
And that our parents have been able to attend.
Yeah, then both our parents were floating around.
Some above water, some on the water.
Absolutely awesome. That brilliant.
It was great fun.
Yeah, lots of fun.
Really
Really enjoyed it.
Haya, wewe ulifunga ndoa yako sehemu gani ya utofauti?